Yaani leo tunamhukumu Mheshimiwa Rais kwa kupata mkopo kwenye shirika la fedha la dunia IMF trilioni 1.3 wakati tunapitia changamoto ya corona, wakati nchi nyingine zimefunga nchi zao mipaka, yani lockdown, watoto hawaendi shule, changamoto ni nyingi, na pengine wakienda shuleni wanabanana, wanakaa chini kwenye mazingira yasiyofaa. Mheshimiwa Rais analeta mapinduzi yenye maono makubwa ya kusema nitachukua fedha hii, lakini sio tu kwa ajili ya barakoa na vitakasa mikono. Fedha hii itakwenda kujenga shule bora, itakwenda kujenga miundombinu ya afya, barabara, umeme, lakini kuhakikisha huyu mtoto ambaye pengine anaweza kupata COVID ikamwathiri, hapati COVID, anasoma kwenye mazingira bora yaliyo relax. Ukitofautisha na wengine ambao wamechukua mikopo ile wakachukua barakoa, hilo ni kosa. Na tunakubali watu wanamhukumu Mheshimiwa Rais, sisi tuko kimya. Haiwezekani, tutaruka nao. Uungwana wa Mheshimiwa Rais usichukuliwe kama ni udhaifu. Yule ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, na rais ana nguvu sana. Na ukiisoma katiba yetu ya Tanzania inasema neno moja la rais ni amri. Yaani leo akiamka kikohoa, sitaki kumuona mtu, si anapotea? Tunataka afike huko, ila si tunalazimishwa, si ndio? Na huo nao ni ukatili. Hatutakubali kuwafumbia macho wale wote wanaotumia platform za kisiasa kumkatili Mheshimiwa Rais. Hatutakubali. Umoja wa Vijana hatuko tayari, na hiyo kazi inaanza sasa, kwa sababu tumekubaliana Geita leo tarehe 11 tunaasisi, tunasimamia kupinga ukatili. Mtu unaibuka na ajenda zako za hovyo, unaenda unaandika mitandaoni, unayemwandika ni rais wako, eti tu kwa kigezo kwa sababu unakaa nchi nyingine, eti kwa sababu unaitwa Mange Kimambi, anafikiri tunamwogopa? Hatumuogopi. Na siku akitua hapa nchini tunamwambia tutamgawana mbavu na vidole. Hatuko tayari kuvumilia. Tarehe 3 mwezi wa kwanza Mheshimiwa Rais aliwaita vyama vya upinzani Ikulu, akazungumza nao na kuanzisha maridhiano kwa lugha nyepesi, kwa lugha laini, kwa upole na ustaarabu na ustamilivu, na wote tunajua turudi kuijenga nchi yetu licha ya tofauti zetu za kisiasa ziwepo, lakini sio kwa lugha mbaya. Si alisema? Leo anaibuka mlevi mmoja anaanza kusema sema hovyo kuhusu Mheshimiwa Rais, eti tumkalie kimya. Tunatuma salamu kwa Mbowe. Ukatili wa namna ile hatutaukubali na tutaruka naye, na hatuogopi kwa sababu tunapinga ukatili, na ule ni ukatili kama ukatili mwingine. Yeye kwanza toka chama kimeanzishwa ni mwenyekiti yeye, na hataki kuachia, anawakatili wengine, anadhani anaweza kuwa na hoja za kusema sema kihuni. Hatukubali. Anaibuka binti mmoja mwenda wazimu, na mimi namuita mwenda wazimu kwanza, mpumbavu, hajasoma, kwa sababu tu anakaa Marekani, anadhani kutumia mitandao ya kijamii akiandika ndio tutaogopa, tutakaa kimya. Anawapotosha watu na watu wanakubali. Hatukubali. Sisi vijana wa CCM hatutakubali. Ule ni uzandiki na ujinga, na atabaki nao yeye, na tumesema atakapotua hapa labda asije, abaki huko huko, na tutatafuta namna ya kudili naye juu kwa juu. Sisi wa Afrika bwana, tuna namna nyingi ya kudili na watu kama hawa. Tukikushindwa hadharani tutakufuata hata gizani, ndio utaratibu. Huwezi kuwakatili watu kwa kuwapotosha alafu tukae kimya. Bwawa la Mwalimu Nyerere litakalofua umeme takriban megawati 2115. Rais Samia wakati anaingia madarakani amekuta limejengwa kwa asilimia 24 na mtangulizi wake, na yeye akiwa ni makamu wa rais. Leo tunavyozungumza, mwakani mwezi wa pili tunaanza kutumia ule umeme, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye mkakati au tuko kwenye process ya kujaza maji lile bwawa. Na sisi tunahitaji umeme megawati 1650 tu. Zinazobaki tunauza nje, maana tutakuwa machampioni hapa. Yaani hilo ndio kosa la Mheshimiwa Rais kumtuhumu kwenye mitandao kwa mambo ya kihuni, kumkatili. Hatutakubali.
Na sisi tunamuomba wala asijishughulishe nao, yeye atulie, hii shughuli atuachie sisi, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tutawaonesha kwa vitendo kwamba sisi kina nani. Kama ubingwa ule na sisi tunaua ubingwa. Kama kuongea tunajua, na hata kutukana tunajua pia. Tena sana. Na hawatufanyi chochote, hawatatufanya chochote. Tunakemea vikali na hili halikubaliki, na tuwe wa kwanza kukemea. Lakini pia tujikite sana kwenye kuzitafuta taarifa sahihi na kuwajibu watu kwa hoja. Asije mtu kukubagaza bagaza tu ukasema Samia amefanya mengi, yapi yaelezee kwa detail. Yamo kwenye vitabu yameandikwa, na tukiyasoma tutawabiti kwa hoja. Watu wapotoshaji ambao wako tayari kueneza sumu kwenye taifa, huo ni ukatili, wanatukatili sisi wananchi. Kwa nini tukubali kukatiliwa? Yaani anaibuka mtu anatengeneza ajenda, unajua bandari imeuzwa miaka 100, hivi mliwahi kuona wapi? Yaani kwamba wale wabunge wetu wote tuliowaamini mule bungeni wamekuwa ni wajinga kiasi hicho wakukubali? Hatuko kwenye hizo zama. Hii nchi imeendelea sana na sasa tuko uchumi wa kati. Kwa hiyo yeyote anayepotosha tutaruka naye mzima mzima juu mpaka chini. Na kwa walevi wanaodhani wakisha kunywa wakalewa ndio ajenda Mheshimiwa Rais kumsema, hatukubali. Lugha zao za kihuni na za kishenzi wapeleke nyumbani kwao, kwenye familia zao, sio kwenye taifa letu, sio kwa rais wetu Jemedari Samia Suluhu Hassan. Ukatili huo hatutaukubali na tutaupinga kwa nguvu zote.
Apigwe adui, apigwe!
Apigwe na tutampiga, na hatuogopi, na wala msiedit. Tunatuma salamu. So nakubaliana kukataa ukatili? Wewe utajisikiaje leo mtu akitoka na kubagaza kwa maneno machafu makali? We ni baba wa familia, ni mama wa familia, ni mume, ni mke unayeheshimiwa na ukoo, umekabidhiwa mtoto wa watu au kijana wa watu ukae naye, mmezaa watoto, mtu anaibuka anakubagaza, unakubali? Yaani leo nchi hii tumemwamini Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamke aliyeleta mapinduzi makubwa. Tuko kanda ya Ziwa hapa, tunalo daraja la Busisi ambalo limeanza kujengwa awamu ya 5, yeye akiwa ni makamu wa rais, ni mshiriki namba 1. Daraja lile ndio daraja refu kuliko madaraja yote Afrika Mashariki, halipo kwanza. Leo watu kutoka Mwanza kuvuka kwenda Sengerema wanatumia zaidi ya lisali 1.5, pengine changamoto za kusubiri kivuko na kadhalika. Daraja lile likikamilika watatumia dakika 4 tu. Umesolve mambo mangapi kwenye dakika 4? Ule muda ulioupoteza pale ungekuwa ushafika wapi na umefanya nini? Ni daraja la 4 kwa urefu Afrika. Ukilitoa daraja moja la kwanza ambalo linaongoza liko Misri. Yaani leo tunakubali tu mtu anatoka anaenda kueneza uhuni kwa sababu ya ulevi wake. Hatutakubali ukatili ule. Bajeti yetu ya serikali imepanda kwa mwaka mmoja, tumeongeza trilioni 3, haijapata kutokea. Mwaka wa fedha 2021 2022 bajeti ilikuwa trilioni 41.7. Leo tunazungumzia matarajio ya bajeti ni takriban trilioni 44. Piga makofi kwa Samia Suluhu.